Bana, mambo vipi? Bila shaka uko poa. Mimi naitwa Jepson Paul, basi hapa nikualike niweze kukupatia information zote kuhusiana na swala zima la Awesu Ally Awesu ambao tunaelewa hadi hivi sasa bado ni changamoto baada ya maamuzi ya TFF juu ya swala zima sakata la Awesu Ally Awesu. Kabla yote, mimi naitwa Jepson Paul, basi nikualike hapa tutapata information zote kuhusiana na alichokisema Awesu Awesu, pia tukipata kujua klabu ya Simba wao wanasemaje, pia KMC wao waliamua nini kuhusiana na swala hili. Kwanza tukilianzia hapo nyuma ambapo sakata lake lilianzia mara tu baada ya KMC kuweza kupeleka malalamiko TFF juu ya kuibiwa mchezaji wao. Basi kesi iliweza kusikilizwa vizuri kabisa na mambo yakawa kama ifuatavyo. Kumbuka kesi hizi bana, kuna maamuzi ambayo yanafanywa. Kwa upande wangu mimi naona hayapo sawa, na mimi kama Jepson Paul mchambuzi wa soka naona ni vyema kama TFF wakajaribu kufanya fair kwa baadhi ya vitu. Kwa mfano, na hapa siongei kiushabiki. Kwa mfano, nakumbuka swala zima la Lameck Lawi, klabu ya Simba iliweza kuwapa Coastal Union na Simba waweze kuzungumza swala hili, waliweza kulizungumza kuchukua busara. Lakini ukiangalia pia katika swala hili la Awesu Awesu, hapa naona kuna vitu ambavyo havipo sawa. Basi bila shaka ungana na mimi. Kwanza kabisa klabu ya Simba waliweza kupokea barua hii hapa, ambapo barua hii nataka tuweze kuitazama na kuisoma vizuri, ambapo hii imetoka TFF na inaenda kwa afisa mtendaji mkuu pia wa KMC, pia na nakala na hisi ipo katika klabu ya Simba pia barua hii, ambapo ilisema hivi: maamuzi ya kamati. Hiki ndicho kichwa kikuu. Hii ni barua, lazima iwe inasema. Tafadhali rejea na somo hilo hapo juu. Somo linasema maamuzi ya kamati, tumerejea. Hasa inasema hivi: kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 2024 ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako. Hawa ni KMC ndio walioandikiwa barua hii kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ally Awesu, kwa sababu KMC ndio waliopeleka malalamiko, kwa hivyo wameweza kutumia barua. Kwa hivyo inasema hivi: malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba imemrubuni mchezaji Awesu Ally Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata taratibu, wakati swala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC na Simba, na kuamua kuwa Awesu Ally Awesu ni mchezaji halali wa KMC na kama Simba itamhitaji mchezaji huyo basi ije kuzungumza na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu yako kuwa Simba imemrubuni mchezaji Awesu Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate taratibu pale itakapohitaji kumsajili mchezaji wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Rahim Shabani, huyu ni katibu mkuu. Sasa katika information hizi bana ziliweza kumfikia baada ya hapo, baada ya KMC kupata barua hii, basi katika peji yao waliweza kutangaza rasmi kwamba Awesu Awesu amerejea. Walisema welcome back, Awesu Ally Awesu amerejea katika viunga vya KMC kuweza kukipiga. Kumbuka ndoto za Awesu Awesu, bila shaka niliwahi kukuwekea historia ya Awesu Awesu katika channel hii hapa Jepson Paul TV, nikikujuza juu ya historia ya Awesu Awesu. Katika ndoto zake kubwa zilikuwa ni kucheza katika klabu ya Simba, na hakuamini. Katika interview aliweza kuzungumza mambo mengi kwamba hakuamini. Basi baada ya hapo bana, kilichofuata bana ni kuhusiana naye mwenyewe aliweza kuzungumza. Kitu alichozungumza hiki hapa, aliweza kuzungumza hivi: nilisaini mkataba na KMC wa miaka 2 na tukaweka vifungu, timu isiponihitaji wananilipa mshahara wa mwezi mmoja, tunaachana. Ila na mimi nisipohitaji timu nilipe milioni 50 niondoke. Nimetaka kuondoka, nimelipa milioni 50, wanakataa, nifanyeje? Nashangaa kamati inanirudisha huko KMC tena bila kueleza kosa langu wala hizo taratibu za timu ambazo hazipo kwenye mkataba na ni zipi, mbona hazikuwekwa toka mwanzo, nisijue wakati wa kusaini mkataba. Akasema tena, mimi kama Awesu Awesu, kuliko kurudi kucheza KMC sasa hivi ni bora niende kuvua samaki Unguja. Katu sirudi pale, wanajidanganya tu. Huo ndio msimamo wangu na utaendelea kuwa hivyo. Hayo ni maneno yake. Mimi naona kwamba hapa ni vizuri TFF wangeweza kumuita Awesu Awesu wakamsikiliza pia, alafu pia Simba wakawasikiliza, alafu pia nani KMC wakawasikiliza, alafu then wakafanya maamuzi ya busara kama issue ya Lameck Lawi ilivyofanywa, kwamba wakawaambia klabu ya Simba waweze kufanya busara na Coastal Union. Bana, hii issue bana inanikumbusha issue ya Faisali. Unakumbuka kesi ya Faisali ya dhidi ya Yanga? Hukumu yake ndiyo kama hii hapa.
Klabu ndio inahitaji haki ya kutengeneza thamani ya mchezaji. Ndio, ni kweli. Mfano, naweza nikasema kwa mfano, kwa mujibu alivyozungumza Awesu Awesu, waliweka milioni 50 mwaka 2022. Pia sasa swali, je, Awesu Awesu atakuwa na thamani ile ile ya 2024? Pia inaweza ikalingana? Kifungo pekee cha kimkataba ambacho mchezaji anaweza kununua mkataba, yani buy out clause, ambapo nchi nyingi hawana, ni nchi chache wanatumia sana. Elimu ya kuondoka nayo hapa, kwa mfano ukisikia release clause, thamani ya mchezaji inatolewa na klabu, kisha mchezaji na klabu inayomtaka wanakuja mezani. Sasa kwa mfano issue ya Faisali ilisoma milioni 100 kuvunja mkataba, lakini uweze kuilipa hiyo, unapaswa kwenda Yanga kukaa nao na wanakupa thamani yake upya. Umeona? Kwa hivyo sasa issue hapo ndo hivyo sasa. Lakini kwa sasa KMC wapo tayari pia kufanya biashara na Simba kwa Awesu Awesu, ila sasa wanahitaji milioni 200 ili kusudi biashara yake iweze kuisha. Lakini mchezaji mwenyewe anasema hata akikurudi bora astaafu tu soka. Kwa hiyo issue yake ndio hii hapa. Update nyingine mimi nitazidi kukupatia bila shaka. Mimi naitwa Jepson Paul, the real fighter. Hii ndio Jepson Paul TV. Subscribe, share video hii, adondosha comment yako juu ya maoni yote unayotaka.